Let God my Lord arise, let his enemies be scattered. As smoke is blown away, by the wind you blow them away.
Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
As the wax melts before the fire, may the wicked perish.
Anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo, na kipindi tulicho nacho tunaomba kwa habari ya ufunuo kuhusu utajiri, lakini tunatafakari kama uendelevu wa somo lililopita dakika kadhaa zilizopita. Na tafakari hii lengo lake ni kwamba tumuombe Mungu Baba atusaidie katika mazingira haya. Tunahitaji mafanikio, na mafanikio haya nimesema yako mahusiano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mungu atatupa roho wake, na huyo roho wake atatuwezesha kuweza kufanikisha mazingira ambayo tunayo. Na kitabu ambacho nakitumia ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 18. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18, nasoma katika jina la Yesu. Anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Mungu Baba, ninakushukuru wakati huu tena niko pamoja na watoto wako, ninakuja mbele zako kwa toba na utakaso wa damu ya Yesu, nikimwomba Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye yuko pamoja nasi, ambaye hawezi kuchangamana na uchafu, basi atusaidie, anisaidie mimi kuyafafanua maneno haya, lakini pia awasaidie watoto wako kuweza kuyaelewa. Baba, ninaomba utawale hadhara yako hii, ninaomba uwainue watoto wako, wanakuhitaji sana Baba, tunakuhitaji sana. Ninaomba Baba utusaidie ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku, jina lako likapate kutukuzwa na sisi tupate kufanikishwa kwenye kila kitu tunachokifanya, katika jina la Yesu nakushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu, nimefafanua kwa habari ya dhahabu iliyosafishwa kwa moto kwamba ni Yesu Kristo, na imani yako kwake itakuletea mafanikio. Kinachofanyika unapomwamini Yesu sana, Mungu anatuma roho wake na utajikuta unakuwa na ustawi wa ajabu, unakuwa na amani ya ajabu, unakuwa na furaha ya ajabu na kila kitu unachokifanya. Yaani hata ukienda kulima labda heka moja ya mahindi ambayo wataalamu wanaweza kukwambia heka moja unaweza ukapata gunia 10, lakini wewe kwa sababu uko na Yesu heka moja unaweza ukapata gunia 20 kwa mfano. Ndio maana yake. Kwa hiyo Mungu anamtuma roho wake akusaidie katika hayo mazingira. Unakuwa na upendeleo fulani, uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nasisitiza sana hiyo kwa wapendwa. Kwa kipengele cha pili alikuwa anaongelea kwa habari ya mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Sasa madhara ya uchi nilifafanua katika kipindi kilichopita. Nilisema sisi ni roho ambazo zilipewa mwili. Kwa hiyo mwili ni eneo duni. Mwili wangu huu nilionao ni eneo duni ambao unatakiwa uhifadhiwe na roho. Kwa hiyo Adam na Hawa walikuwa na viwiliwili vya udongo hivi hapa, halafu wakafunikwa roho. Lakini kwa jinsi ambavyo walikuwa bustanini, walikuwa hawawezi kuona eneo la mwili wao kama kitu cha kusumbua fikra zao, mpaka walipopata ufunuo wa mwili ndipo walipodhurika. Kwa sababu Mungu Baba anamwambia Adam, anamwambia kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Lakini mwanzoni Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Kwa hiyo mwili wa Adam ulikuwa ni wa udongo, na wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajiona kwamba wako uchi, wakaona kwamba kumbe wana mwili wa udongo. Kwa hiyo huu mwili tuliopewa na Mungu ni kifaa dhaifu sana na ni kinyonge. Na katika hadhi ya mwili wangu huu nilionao, hadhi yake ni ya kinyonge sana, ni ya aibu sana, ni ya kufedhehesha sana. Kwa hiyo anapoongelea uchi, anaongelea uhalisia wa mwili ama uhalisia wa nafsi yangu ambayo imetokana na mwili wangu, imetokana na mwili wangu. Ufunuo wa Yohana, samani, kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza ya pili mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Sasa sisi tunaitwa watu, alafu kuna viumbe wengine wanaitwa malaika na wengine wanaitwa makerubi. Hawa viumbe wote Mungu amewaumba kwa namna mbalimbali, na sisi katika viumbe vilivyoumbwa na Mungu ndio tumeumbwa na kuhusishwa na matirio ya udongo ambayo ni matirio duni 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 kabisa ukilinganisha na matirio nyingine. Sasa hii matirio ya udongo inatakiwa ifunikwe na kitu fulani ili kuifanya iweze kuishi katika standard ya Mungu. Kwa ninapoongelea mavazi, siongelei nguo hizi nilizozivaa. Ninaongelea kufunikwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia utumbo ambao unapitisha chakula. Nikipasua tumbo langu hapa, nikaweka utumbo hapo, hata mimi mwenyewe, mimi ambaye nauangalia utumbo sitautaka. Utumbo hauna taswira nzuri. Na ndio maana umefichwa ndani ya ngozi hii, umefichwa ndani ya misuli ya tumbo. Ukitoa koromeo langu hili la kooni la sauti, nalo halina taswira nzuri. Kwa nataka nikuonyeshe muonekano. Mungu anapoongelea uchi, anaongelea kuna vitu ambavyo havitakiwi kuonekana, vinafunikwa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, mimi ambaye ni mtu natakiwa nifunikwe na utukufu wa Mungu, na huo utukufu wa Mungu nitafunikwa kwa kiwango kile ambacho ninakuwa mtiifu kwa Mungu. Kitakachonihakikishia kwamba ninafunikwa na utukufu wa Mungu ni mimi kumtii na kumnyenyekea Mungu. Mungu hatajilazimisha. Kilichoondoka kwa Adam alipofanya dhambi, kilichoondoka ni utukufu wa Mungu ukaondoka. Kwa hiyo akabaki katika nature ambayo haina ujasiri tena, ina uoga, ina aibu, ina fedheha, na hakuna kitu ambacho kinaturudisha nyuma kimaendeleo kama aibu. Watu wengine wanaogopa kusema kwamba ngoja nikafanye kazi ya kubeba matofali kwa sababu watu watanionaje. Ngoja, na vijana wa siku hizi wanaogopa hata kujishughulisha na kazi, wanataka maisha ambayo mimi naita fantasy, maisha ya ndoto za mchana. Vijana wengi wanafikiria kwamba nitakuwa na makochi mazuri, nitakuwa na bonge ya gari hapo nje, nitakuwa naimba muziki, nitakuwa maarufu kama mwanamuziki fulani, kama mwanamuziki fulani. Na kitu gani kinarudisha nyuma maendeleo? Aibu, aibu. Roho wa Mungu aliniambia hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu kama aibu na fedheha. Na hiyo aibu ni matokeo ya dhambi. Adam kabla hajafanya dhambi alikuwa na ujasiri. Baada ya kufanya dhambi tu akajiona yuko uchi. Na hakuna mtu anaweza akapata maendeleo akiwa uchi. Kwa hiyo mavazi meupe maana yake ya kufunike usijione wewe haufai. Ngoja nikuonyeshe kwenye Waamuzi. Uchi, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 15. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 15. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Nilisema mwanzoni kabisa, vazi lako ni kauli ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa Mungu anamtokea Gideon anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kwa hiyo vazi la Gideon pale ni ushujaa. Anavaa vazi la ushujaa. Ameambiwa hivyo na Mungu. Kwa hiyo ukimwangalia mbinguni Gideon ni shujaa, lakini kimwili sasa angalia alichokisema. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi. Kauli ya Mungu haikusema Bwana yu pamoja nanyi, alisema Bwana yu pamoja nawe. Mbona mambo haya yote yametupata? Kwa hiyo mazingira yalimwingizia Gideon mawazo fulani. Ehe. Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekuambia ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Ehe. Mstari wa 16, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Sasa sikiliza, kama Mungu yuko pamoja nami mkono wa kuume, haijalishi muonekano wangu ninavyojiona, nikimwangalia Mungu, zile nguo alizovaa Mungu zinakuwa ndio nguo zangu. Mungu hata ruhusu atembee na mimi nikiwa uchi. Ndio maana Mungu anambia nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe. Hivi fikiria Mheshimiwa Rais akikwambia umsindikize kwenye msafara wake, wewe unakuwa na wasiwasi wa nini? Kwa hiyo nataka uelewe hayo mazingira. Mheshimiwa Rais akikwambia twende pamoja, ujue kabisa mpaka utakachokivaa atakishughulikia, mpaka mahali pako pa kulala atapashughulikia, mpaka chakula chako na maji yako atayashughulikia, maadamu utaonyesha utiifu kwake na unyenyekevu kwake, atakuhudumia. Kwa hiyo hautakuwa unawaza tena kwamba sijui tutafikia hoteli gani. Hoteli atakayofikia mheshimiwa ndio atakayofikia. Unaona? Kwa hiyo ndio nataka, kwa hiyo Mungu anaposema nitakuwa pamoja nawe, maana yake utapata kila kitu unachokihitaji. Lakini sasa Gideon akasema mimi ni mtu anayetoka katika familia maskini. Kwa sasa hicho anachokiongelea Gideon ni cha kweli, ni fact, ni cha ukweli, ni fact. Unaona? Sasa ndio maana nimesema kwamba aibu inarudisha nyuma sana maendeleo ya watu. Aibu, kuona aibu. Na Gideon alikuwa anaona aibu, na Mungu asingeruhusu Gideon aende kupigana ndani ya mawazo yake akiwa na ile mentality, akiwa na yale mawazo, akiwa na ule ufahamu wa ufukara wake na umaskini wake. Unaona? Sasa kuwa uchi ndio kuko hivyo. Mtu akiwa uchi hawezi kuleta maendeleo hata kwenye nchi. Kwa hiyo Mungu Baba atufunike. Najua kwamba kuna dhambi nyingi tumezifanya, kuna aibu nyingi tumeifanya, na kuna mambo mengi mabaya ambayo tumeyafanya ambayo yametuletea mambo ya aibu katika maisha yetu. Mimi natamani jambo lolote la historia yako ambalo limekuwa linakunyanyapaa, hata kama ni kweli lilifanyika, hata kama ni dhambi mbaya ambayo kila mtu anaijua, nataka ujue kabisa damu ya Yesu inakusafisha kabisa na hatia yoyote. Halafu pia hakusafishi tu, anakufunika na utukufu wake kama ukitubu kwa moyo wa kweli. Na kwa hiyo nataka twende mbele za Mungu kwa toba, lakini pia tumwombe Mungu Baba. Nataka nikusomee mstari huu, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 30 na 31. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo Yesu amekuja amebeba toba ambalo lina msamaha. Kwa hiyo haijalishi kama uliwahi kufanya dhambi ya kuua, haijalishi kama uliwahi kufanya dhambi ya kuiba, haijalishi kama uliwahi kufanya dhambi ya kuzini ama kufanya uasherati, haijalishi hata kama ulifanya dhambi ya namna gani, Yesu Kristo yeye amebeba toba na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo unatakiwa uombe toba hiyo na ujisamehe. Na tunapoomba maombi haya, hata kama mtu atakuja kwako atakunyanyapaa kwamba uliwahi kufanya dhambi fulani, ngoja nikuambie, Mungu atamtandika huyo mtu kiboko. Mungu atamtandika huyo mtu kibao. Mungu atamwadhibu huyo mtu. Ninakuhakikishia. Naomba upatane na mimi katika maombi haya. Na mtu yoyote atakaye kunyanyapaa, awe askofu, awe kuhani, awe nabii, awe mtu yoyote atakaye kunyanyapaa baada ya maombi haya, sikilizia kitakachompata. Sikilizia. Kitu ambacho kinarudisha nyuma maisha ya watu na maendeleo yetu ni hali ya ile kujishitaki, kujihukumu ndani kwamba mimi sifai Bwana, mimi sifai, mimi sio kama fulani, mimi sio kama fulani. Fulani Bwana amezaliwa kwenye familia nzuri, mimi hata babangu na mamangu simjui. Babangu na mamangu alinitupa nilipozaliwa, simjui babangu, mimi ni mtoto yatima, mimi kwa kweli mimi sifai. Sasa hayo yote hayawezi kuleta maendeleo.
Unachotakiwa ni uondokane na hiyo hali ndani yako na ujione kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu, na Mungu Baba atakutumia. Mungu Baba, niko mbele yako mimi pamoja na watoto wako wote wanaokupenda katika hali zao zote, maadamu wanapumua, maadamu wanaitwa binadamu wanaopumua, haijalishi ni jambo gani la historia ya maisha yao, haijalishi ni jambo gani wamewahi kufanya, ama baba zao ama babu zao, haijalishi hata kama baba alimpata kwa waganga wa kienyeji ama alimpata kwa njia ya zinaa, haijalishi hata kama kwamba hawa watu Bwana Yesu walipozaliwa walitupwa. Baba, niko mbele yako pamoja na watoto wako wote hawa na historia zao zote mbaya, hata nyingine ni mbaya sana mpaka kuzimu, lakini nawaleta mbele zako e Bwana. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako wote, kwa sababu hawa watoto wako wote wanatakiwa wajione ni mashujaa, wanatakiwa wajione ni mahodari, wanatakiwa wajione kwamba ni wenye nguvu na wanaokubalika katika jamii. Nchi hii itajengwa na watu wa namna hiyo, kama Isaya 61 inaposema ya kwamba Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao ambao wamefungwa habari za kufunguliwa kwao, na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa ajili ya kisasi cha Bwana. Alafu ukasema kwamba nao watajenga mahali pakale palipobomoka, lakini hawawezi kujenga wakiwa na kusononeka ndani yao, hawawezi kujenga wakiwa na huzuni, hawawezi kujenga wakiwa na vilio, hawawezi kujenga wakiwa na changamoto mbalimbali. Na kwa hiyo Baba, ninaomba uhuru wa watu hawa, ninaomba uhuru ndani ya nafsi zao, ninaomba damu ya Yesu iwaletee uhuru, uhuru kabisa, kwamba hawana hatia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ambavyo ulimpa uhuru Musa aliyewahi kuua mtu Misri akakimbia miaka 40, ukamrejesha tena ukasema nenda kawatoe wana wa Israeli. Kama ambavyo ulimpa uhuru Mtume Paulo aliyewaua Wakristo, lakini akaweza kusimama na kuhubiri kwa ujasiri. Baba, ninaomba hawa watoto wako wote wawe huru kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaomba uwabariki wao kama unavyonibariki mimi. Ninaomba uwainue wao kama unavyoniinua mimi. Kwa utukufu wa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Amen.
Let God, my Lord, arise. Let his enemies be scattered. As smoke is blown away by the wind, you blow them away. As the wax melts before the fire, may the wicked perish before thee. And let the righteous be glad and rejoice before their God. Let them be happy and joyful in the full of kindness.